All right, let's go, man. Ladies and gentlemen, welcome to a special edition of the Kisiangani Podcast. Manze, leo niko Bungoma, manze.
Yeah, man.
I'm hanging out with the king of Bungoma himself.
Are we hanging out?
You guys, we're hanging out, manze.
We are just seated.
Msee ameteremka from his throne.
We are just seated, bana.
Umsee manze hata hawezi tembea through itao. Ai, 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 mapicha sijui please, Khoja, unaenda wapi?
Yeah, man.
Talk to me please.
God damn it.
Umezoea hii life?
Yeah, si nimezoea mzee.
Yeah? Yeah.
I'm down to earth.
You're a friendly guy.
Selfies everywhere. Even with them mamas.
Ai, ai, ai. Yeah. You can ona umenyoa cut moja ajabu.
Yeah.
You hivi ndio unaishi you guy.
So now this is me every day.
Yeah.
Yeah.
This is you on a bad day.
No, yeah, man.
Eh?
Like sasa nilinyoa, nimenyoa morning, inafaa niende ninyoe ingine sasa ndo nimalizie.
We bana, umeniambia mazee leo unakimbia Naima shughuli 1212.
Sikimbii na hii peke. Nakimbia LD kwanza ndo nikimbie na hii.
Yeah.
I have to be there like today and today.
Serious.
Yeah, man.
This is the life you're living.
Yeah, I'm a busy man.
Maze unaishi life yenye
Lakini watu wakiniona na niko level yao mpaka wana feel huyu mzee anatuenjoy anakuanga busy.
Eh.
But mi ndo najua.
That's nice, man. Ulisema ulianza kupiga hii shughuli. By the way, mimi ni fan wako mbaya.
Asante man.
Hmm?
Yeah, so mi pia ni fan wako.
Yeah.
Since this year. Since around March.
Yeah. Yeah, my work is moving slowly, man.
Yeah, no, unajua wezi favor huko tofauti.
Huh? Where's the force?
Favor yako na favor ya msee mwingine haziwezi kuwa same.
Yeah. It's just a matter of time, eh?
Yeah.
You just need to hang in there. I think nilikupata ukianzaanza.
For real.
Yeah, nilikuwa na share video zako mbaya, you guys. Cheki, ushaiona huyu boys? Hebu angalia huyu boys. Huh?
We ndo ulikuwa na share ma jokes zangu, wase wanashangaa hii ni nini huyu msee anacheka.
You guy, me is ulikuwa unanimaliza na hiyo character yako, you guy, bana.
Asante. Ilikuwa gani sasa yenye ulikuwa unasema hiyo?
I think venye ulikuwa umeanza hiyo Khoja hiyo, like hiyo character tu ulikuwa unapiganga ma 1 minute skit. Eh, bana. Sijui kama ilikuwa Facebook.
Siku hizi napiga 1 minute man.
Ah, you got me mazee 1 minute nani. It's normally my range. Nikifikisha 1 minute napata muscle pull ingine ajabu, bra.
Yeah, you're good. You're good. One quality minute. One, not just 1 minute.
We bana, ulianza hii story ya maskit aje, man?
Sijui honestly. Nilijikuta tu.
Yeah.
Nilijikuta tu nimeanza mzee.
Yeah.
Juu the first skit siku expect. Okay, nili expect. Siku expect itaenda, but nili expect nitaunda content.
Oh, ilienda the first one.
Yeah, the first one went viral.
You get, what are the odds of that?
Lakini not just viral viral kama unakataa kuwa dem, haikuenda viral hivyo sana.
But for the level you're at, ulikuwa na post,
Yeah, ilienda. Now people were wondering huyu mzee ni nani mwenye anafanya tu vitu zake.
ulikuwa na post Facebook?
Nilipost WhatsApp. Sikuwa na Facebook, yeah, sikuwa na nini inaitwa aje Instagram, sikuwa na TikTok.
Oh, uliweka kwa status?
Kwanza nilikuwa naamini TikTok ni ya nini madem. Alafu unajua making it worse, mimi ni Mluya man, Mbukusu. Alafu kumekuwa na kanotion fulani TikTok ni ya madem.
Eh.
So sikuwa na TikTok, sikuwa na Facebook. Only posted on WhatsApp kidogo kidogo. Hiyo time hata NGC haikuwa.
Uh-huh.
Kulikuwa na Mpashogram, Ghafla, hizo ndo zilikuanga mauano. So kidogo kidogo after 3 days nikaona Mpasho amepost.
Waliekelea?
Manze. Na hawajani tag juu sasa wanashindwa watag nani?
Yeah, that's crazy. Hawa sasa watagingi wase. We tagingi wase maze.
Okay, siwezi wa blame juu sikuwa na nini.
Eh? Mimi naweza wa blame.
Sikuwa na IG.
Oh, uko na G.
So nilifungua IG juu niliambiwa tumeona ni content yako hapo ni nini inaitwa aje?
Oh, Mpasho.
Mpasho. Ghafla kidogo kidogo pia wakapost, wakani DM wakasema unafanya kazi safi bana, endelea.
Serious.
Endelea aje na ndo nimeanza.
Ah.
Na ndo nimeanza.
But you guys, that is dope, maze.
So I think ghafla walinipatia moyo, walinipea moyo.
Nikawa walikuendorse.
Walini encourage.
But the ghafla inakuanga ya nani mzee?
Sijui hata.
Yeah.
Sijui. Though siku hizi haiko hyped kama kitambo saa vile ilikuwanga nini hyped.
Nairobi Gossip ndio inashikilia ama?
So unaona NGC ya sahi hapo nyuma sasa ilikuwanga Mpashogram.
Ah. Oh, okay.
Mpasho hapo ma 2019 hapo ilikuwanga Mpasho ndo kusema sasa. So NGC pia ilikam hapo ma 2019 hapo ndo ikaanza kukua
Ah. Ah. You guys, kuna Bungoma Gossip Club?
ziko warning.
Sio ningi, bra.
Yeah, sasa shida wase upostua wase wasichana warembo warembo.
Huh? Oh, hainanga ma nini ma gossip.
Yeah, ka si mrembo we baki nyumbani. Kama tukikuwa high school.
Eh?
Tukikuwa high school, St. Bridget's.
St Bridget's Kiminini. Manze hao walikuwa wanaletanga mademu warembo pekee. I think walikawa si mrembo baki shule. Time ya music festival ama drama. Aya, hiyo shule bana ilikuwa inatumaliza.
St Bridget's. St Bridget's ni chuo ya madem?
Yeah, huijui? It's a national school bana.
Zii, man.
In Kenya.
In Bungoma.
Unanienjoy wewe.
No, for real sijui mzee. I'm not.
It's not in Bungoma. It's in Trans Nzoia.
Iko na. Oh, okay.
But now region, unajua hata nilishangaa siku hizi ati Kitale haiko Western Region. So time ya regionals tulikuwa tunapatana na wase ya St Bridget's, Kitale School, nilikuwa the Great Teremi School.
Wewe ulikuwa chuo gani? Oh, Teremi School.
The Teremi School.
Inaitwa The Great.
The Great man, the Almighty Teremi School.
Almighty bra.
Yeah, bro.
Mlikuwa wase wa rugby, football?
Mimi body yangu nilikuwa nimekonda, nimenona tu juzi. So saizi hata nimekonda tena.
Shida I think ni shida ya pesa mzee, you guy. Pesa inakusumbua unanona bra.
So nilikuwa choir, nilikuwa cheering squad, nilikuwa drama, nilikuwa STC, nilikuwa journalism club, nilikuwa hizi manini tu zote za ndani ndani hizi.
Na drama ndio ilikuwa imeshika.
Sa drama, shule yetu hawakuwa wana support drama sana hiyo time. Walikuwa wana support choir sana na football na rugby kiasi kiasi, lakini drama kwanza walikuwa wanaona sisi ni kama wasee wengine wasumbufu sana kwa hiyo shule.
Oh, okay. Oh, eh. Ulikuwa mrui.
So hatukuwa warui per se. Like I think kuna mwaka fulani hasa wali misbehave. So asa drama anakuanga wabaya.
Yeah.
So sisi tukiingia walishatuchomea jina.
So you guy, you're born and raised in Bungoma?
Yeah, in Western.
Oh, Western. Where were you born?
I was born in Misikhu Mission Hospital.
Misikhu. On the other side, as you Lugulu huko mbele nini nini.
Yeah. Hiyo hosi ilikuwa kubwa sana kitambo. Ilikuwa referral ya hizo matime.
Siku hizi imedidimia kiasi.
Iliwahi nini? Iliwahi anguka.
Oh, okay.
Nikisoma Misikhu Primary hiyo ni 20 209. Haikuwa ina function hiyo hosi.
Oh, okay. So they had to revive it.
Yeah, I think siku hizi inafanya.
Sijui, bra.
Siko sure. So hapo ndo nilizaliwa nikapelekwa Lukhokwe Primary. I mean Lukhokwe, nikarudishwa huko sasa kukaa huko.
Oh, okay.
So my like kuanzia miaka 0 mpaka kitu 6 years nilikuwa kijana wa Lukhokwe.
Lukhokwe. Bra.
So mzae akanipeleka boarding bana. While I was around class 5 hapo hivyo.
Mzee alikuwa anafanya nini?
Alikuwa mwalimu na pastor. Mzee wangu alikuwa anapiga injili moja serious sana.
Oh. You guys, shout out to mzae mazi.
I think yeye ndo nini? Alinisaidia siku hizi sipigi nini.
Oh, drinks nini nini.
Sipendi sherehe pia.
Oh, wewe ni msee wa home nini nini, homebody.
Yeah, mi nikikuwa tu home nikiwatch game niko sawa.
Oh, okay. No, that's a nice upbringing.
Nikicheza game hapo kwa simu, script niko sawa.
Na budako alikuwa, so he was strict. Was he a strict dad?
No, he wasn't strict but alikuwa akikupiga advice unasema hey.
Mi nilikuwa na prefer nini? Nilikuwa nafaa kuvunjwa kuliko hizo ma advice.
So ndo nakwambia akikupiga advice we mwenyewe unaona tu hey, hey, sitarudia.
Madhangu alikuwa anapanganga hizo ma advice. Nilikuwa na choke.
So madhe ndo alikuwa ananipiga. Kuna siku madhe amenipiga karibu aniue bana. Like alikuwa ananipiga lakini si ati kila siku. Kipigo moja kwa mwaka lakini unasema you know what?
Inakuweka
Ah, sitarudia.
I quit.
So kuna siku acha nikupatie kasina. Siku moja tuko na madhe ameandaandaa kasapa hivi. Kuna maji hapa. Maji ilikuwa maji yangu ndo hii. Alafu glasi yenye nafaa kumwagia ndo hii. So bahati mbaya nikirudisha hivi
Ukamwaga yake.
nikagonga
Akakuvunja. I think your day alikuwa tu na
kofi kwa kisogo. Wewe nguvu ilienda wapi kwa mikono? Alafu unajua aliongea mpaka tukamaliza kula.
Oh, eh.
So bado wewe ni shida yako ni nini wewe? Mbona huna nguvu kwa mkono? Wewe kwa nini? Ilikuwa accident.
So let me ask you, because you're a dad, eh? Are you also strict like your folks?
No, I'm not strict. Mi niko tu sawa. Like mtoi, unajua generation yetu si kama ya kitambo. Mtoi like upbringing yake ina depend tu vile nilikuja kunotice like character ya mtu iwezi toka. So mtoi akianza kukua mkubwa hivyo ndo like atakuwa tu.
So hata ukimpiga na ni mwizi ataiba.
I think inakuanga pep.
Si hiyo spirit nasema, hiyo character yenye iko ndani ya msee ni hivyo.
No, I get you.
So maybe wewe ni kumwambia tu hivi basics. Ukiiba wewe utauliwa. Siku hizi hakuna kupiga mtoi. Ukimpiga, in fact majirani, mbona unapiga mtoto?
Yeah, true.
Na ni wako.
Yeah.
Kitambo ilikuwa mtoto ni wa community, lakini siku hizi mtoto ni sijui hata.
Inaitwa nuclear family, you guy bana. Community family method ni kaa iliisha mzee.
So siku hizi life ni ya mtu. Life ni ya mtu.
Uko na boys, no? How many toys do you have?
Yeah. I only have one kid.
Oh, juzi nimekuona ukimpeleka chuo, man.
Yeah.
Ama ulikuwa unaenda kumuona?
Nilikuwa nimeenda kumuona, alitoka home akicomplain akisema alikuwa anacheza ball alafu bahati mbaya akanini.
Kuumiza mkono.
Akaumiza, so nilikuwa naenda kuona kama vile anaendelea.
Oh, okay. Walikupigia shule?
Zi, nilikuwa tu nimeenda kuangalia tu nione.
Oh, just to check. Oh, okay. Oh, shout out to you, maze present father nini nini nini.
Asante wazee.
We bana, so Lukhokhwe Primary ama?
Yeah, nilikuwa Lukhokhwe Primary, tulikuwa na kina Melvin Wambulwa, Douglas Kigame. Nakumbuka hawa wazee tulikuwa hao ni maboys wangu wa Lukhokhwe Primary.
Eh, oh, ni maboy wako? Eh.
Bana. Tulikuwa tunaongea Kibukusu shuleni the whole time.
Eh.
Hakuna story. Kuna times mpaka walimu walikuwa wanakuja kutufunza na Kibukusu.
Seriously?
Man.
Wanafundisha maths kwa Kibukusu?
Anauliza mmeelewa kwa Kibukusu?
Oh, ni because watoi like hiyo ndio language wana.
Like sijui mbona ilikuwanga hivyo. But ilikuwa life fiti.
Ah.
Ilikuwa life fiti though standard ilikuwa chini.
Oh, okay. Mi mazee una
So nikitolewa hapo hivyo nikapelekwa Misikhu. Misikhu boarding.
hiyo sasa ni high school.
You can imagine sasa umetolewa shule tu ya huku tu local alafu unapelekwa Alliance. So you can imagine the difference, hey, yeah.
Oh, okay. Contrast. Because say Misikhu ni watu from all over the country.
Yeah. Na it's a boarding school. So umekaa hapo hivyo unashangaa, hey, hii life ikoje bana?
Ah.
So kwa before uadapt kwanza life, like unashangaa sasa unasoma vitu tulikuwa tunasoma.
Mlikuwa mna monolize hiyo chuo? Bullying generally.
Yeah, tulikuwa tuna bullying ilikuwa hata mimi niliwahi kuwa bullied. Kuna jamaa fulani alikuwa mkubwa kwa class 8, mimi niko class 5 ndo nimeingia hiyo shule.
Ah.
Bahati mbaya nikamkanyaga. Nilikuwa tu napita nikamkanyaga. Ai, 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 ai. Hata hakunipiga. Alinipiga tu maneno.
Oh, eh.
Wewe naweza hizi viatu unajua naweza leta ubrush wewe. Na unajua sasa ndo nilikuwa nimenotice hakuna mtu anaweza simama na wewe hiyo time.
We, si hao maform 4 walikuwa big.
Hiyo ilikuwa nini? Ilikuwa nini? Primary. Yeye alikuwa class 8, mimi niko class 5.
Oh, okay. Eh. We, na high school ukiwa form 1, Waluhya wanakuanga wa big, bra.
So mi nikiingia nini Teremi, sikuwa cheeky but nilikuwa favorite wa wasee wengi.
Yeah.
So hapo sikuwa bullied sana.
Yeah.
So kuna chance, kuna time nilikuwa na hang out na wasee wa form 4. So mi niko form 1.
Oh, me have missed a step. Ulitoka Lukhokhwe Primary ukaenda Misikhu boarding.
Yeah. So after Misikhu boarding nikapelekwa. Juu waliona nini?
Sasa the great.
Waliona hapo wana West Door. Wakanipeleka Bungoma DB. So Bungoma DB ndo nikasoma soma kiasi hapo, hapo ikarudi ikakuwa perfect sasa.
Oh, okay.
Ndo sasa nikaingia the Teremi.
Ah, Teremi inakuanga side gani by the way?
Side za Chwele.
Oh, okay.
Yeah, side za Chwele. Hujaishi Bungoma, si ndio?
Zii, bana. That's why nakuuliza swali za ufala.
No wonder, no wonder, no wonder. No wonder.
We, so Teremi Boys School, right? Ah, sister school ilikuwa gani? Chwele Girls.
Azi, zi.
Ah.
Chebukaka.
Chebukaka?
Yeah.
Aha.
Chebu, tulikuwa tunaita Chebu.
Ah. Hao mademu walikuwa wanaweza?
Yeah, nikiingia form 1 walikuwa warembo warembo.
Aha.
Tukiingia form 3 sijui warembo walienda wapi. Time yetu sasa ya kugroove.
You guys walipigwa sasa wote. Eh?
Tukikuwa form 1 tulikuwa kwanza walikuwa na nywele zingine ndefu, wasichana wa Chebukaka Girls High School.
Ah.
Ai, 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 unaweza fikiria ni wig.
Eh.
Kumbe ni nywele zao, wasichana wa Bukusu, Waluhya wazuri sana.
Serious. Hawakuwa wananyolewa ile.
Na hawakuwa wananyolewa, in fact shule yao walikuwa na blow dryiwa like each and every Saturday ama sijui ilikuwanga lini.
Eh.
So they were very beautiful girls.
Eh.
Sisemi tukifika form 3 waliokuwa, but they were still beautiful girls. Ni vile sasa ama sijui nilikuwa nime outgrow.
Labda ulikuwa umeoutgrow you guy bana.
Yeah, but walikuwa warembo.
So unasema drama huko una act hizo time.
High school niliingia drama. So yeah, I think hiyo pia ndio ilikuwa among the things zilifanya nikapendwa na the other nini form fours, the other students wa shule. So nilikuwa all over. Alafu sikuwa all over kwa vitu mbaya mbaya. So at least nika make friendship. So hapo
Okay, would you describe yourself as cheeky?
na I wasn't cheeky. In fact nilikuja nikapewa uprefect.
Yeah.
But nikafutwa juu nili underperform.
Uko na staki wase? Uko mtiaji mzee?
Nilikuwa nini hostel prefect. So mzee akikuja kama anapiga masto, "Hey, buda simulale."
Oh.
Hiyo ni once tu. Si, of course ukisema once hawatasikia. Wataendelea kupiga story. Depa akikuja baadaye notice sasa bado anapiga story na prefect ako amelala. Ah, nikafutwa.
Oh, wakakuchuja eh?
Akanichuja bana.
Okay.
Wase walisikia mbaya. Wase walisikia vibaya. Though kuna wase walisikia fiti, unajua kuna wase walisikianga tu fiti msee akifutwa kazi.
Inaitwa Schadenfreude. Eh? Unafeel poa mzee?
Hata kama ulikuwa tu mfiti, bado kuna wase watasikia
Eh, bwana. Kama nilitoka job juzi, najua kuna wase wanasikia poa sana.
hiyo ni fiti.
Eh? Cheki nilikuwa najua, unajua mzee alikuwa ameanza maringo fulani. Eh? Sasa mcheki.
Sasa yako wapi?
Cheki hizo mic. Anashikilia ma mic, muone. We maze. So you have no, hizi mic ziko fiti.
But ni mic kali kali hizi.
Hizi ndo nilianza nazo by the shughuli ya podcasting.
Oh, nice. Hii inaitwa Shure ama Shure?
Sure bro, you guy. Yeah, maze. Zinaweza sana hizi mic. We bana. So you have good memories of high school generally, you know?
Yeah. Mi nashindwanga nasi usema ati sijui vitu mbaya ziliwahapenia hawezi kumbuka.
Yeah.
Vitu mbaya zikinihappenia bado mi hukumbuka tu. Like nakumbuka almost everything, just that huwezi kumbuka kila siku.
Yeah, true. So from there, what was the next step, maze? Usha graduate high school like
So madha akaniambia utaenda kole baba. Unajua mi ni last born, so lazima kababa kakue mahali aje.
manze jo.
Nikamwambia hapana, sitaenda kole.
Eh.
Akanitafutia, nikamwambia wewe kitu utafanya saizi ukinitafutia 20,000 shillings. Ah, bana nitaomoka vizuri sana. Akanitafutia 20,000 cash. Shasha zilikuwa mpya. Sha, sha, sha. Ndio hii baba. Ndio hii baba. Alafu nikaenda Nairobi with 20,000. Nilikuwa na hopes, nilikuwa najua sasa hapa ni hivyo. So nilikuwa naenda kurecord muziki. Nikaenda kwa Rico Beats nikarecord ngoma. Mi nilikuwa najua tu ukisha record ngoma, ukirecord na producer mnoma.
Unaomoka.
Hiyo time Rico Beats alikuwa ameshikilia King Kaka, walikuwa wanatoa ma hits after hit.
Eh.
So mi nikajua tu ukisha record na King Kaka mjini. Nikaenda nikarecord the first song.
Na hiyo kurekodi ilikula how much?
Ilikuwa 7 Gs.
Eh.
Hey, 7 Gs.
So ulikuwa umebaki na 13 ngwa.
13 Gs bro, hizo ni za vida.
Na kuishi?
Na luku luku. Nilikuwa kwa anko yangu mzee.
Eh.
Anko yangu alikuwa anaishi Makongeni. So nikaingia Nairobi nikarecord. Kwanza tukirecord hiyo audio. Unajua Richie G?
Z.
Richie G ni producer wa video, ni videographer. Sijui siku hizi alipotelea wapi.
Oh, ni mnoma, ni mkali.
Hiyo time alikuwa mnoma.
Okay.
Alikuwa ametolea Berilo Wano na Matonya ngoma fulani.
Oh, okay.
So nikamuona hapo nikasema now this is the person I want to work with. Kama bado niko Bungoma.
Ulimchoose.
Nilimchoose, but Richie G is the guy I want to work with. Nikaomba namba yake kwa Rico Beats, akaniambia, usijali, nakupatia namba mzee. So time na record audio tukaanza kuwork nini stories za vida hapo tu studio. Nikaeka deposit ya 10 Gs. So nikabaki na 3 Gs my friend.
3.
In fact haikuwa 3 Gs. Hiyo time kwenda Nairobi ilikuwanga 900 bob. So nilikuwa
Yes, kuna cost of transportation.
na kitu kama 2. Sikuwa hiyo sikuwa najua like do imeanza kuisha. Mimi nilikuwa najua hapo mbele after 3 weeks bana ngoma itakuwa imehit na perform kwa maklabu.
Eh.
Niko na do mbaya sana.
Alafu wase wa Bungoma watajua ni nani.
Ay, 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 ay. So tukarecord after 1 week. Nikamwambia kwanza nani Rico akasema naweza wapatia demo mfanye nayo nini vida, tukingoja nini inaitwa aje the original audio.
Oh, okay.
Nikasema no.
Acha tungoje original. Acha tungoje original audio bana. So after one week tulikuwa tumetoa hiyo ngoma na dem fulani anaitwa Magi. After one week manze bana, ilikuwa Sunday. Ilikuwa saa to usiku. Nikapigiwa na Magi usiku akaniambia, "Bu ingia WhatsApp." Hiyo time WhatsApp haikuwa strong kama siku hizi. Kuingia WhatsApp manze, ai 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 ai, ai. Nilisweat. Juza hiyo ni ngoma gani?
Oh, ilikuwa oh, ngoma alikuwa ameituma WhatsApp.
Ah, it was a very trash song, my friend. Rico Beats alikuwa amemtumia bana hiyo ngoma. Nasikia tu hivi kwanza introduction nauliza, nikapigia Rico Beats nikamuuliza, bro, nilisema ikuwe kama ya Ed Sheeran. Nilimbona sisikii hizo manini za Ed Sheeran.
Maharmony.
Eh bana.
Ma background you guy, vocalist.
Hakuna kitu kaa hiyo bana.
So ngoma ilikuwa chini.
Ah, ngoma ilikuwa chini, nikaambia Rico, boy,
Na ulikuwa mshapiga the full amount.
tulikuwa tushalipa the whole amount.
Kwani wase wapigangi kideposit kwanza?
Unaenda siku ya kwanza kubook, ukideposit kwanza ni ya nini kama una book session.
Aha. You guys wekewe chai my guy. Watu waone mazee. Unajua watu wataniandikia kwa comments hata maji ya guest.
Jamani.
Eh? Mwekee chai mazee hapa huyu guest wangu mazee. We bana. Sasa umse alisemaje after umwambie iko chini story?
Sikumwambia iko chini, mimi alijua tu indirectly iko chini. Shangaa bana, huyu msee ndo anarekodianga nani King Kaka, mbona yangu si kali? Na nimerap tu fiti.
Hiyo ngoma iko wapi?
Iko mdundo.com.
Oh, iko eh?
Iko mdu, inaitwa Dangerous Love.
Eh, you guys shout out Dangerous Love.
Manze. Dangerous Love.
So uwekele YouTube.
Nilikuwa najiita Endless, Endless K.
Oh, okay.
Endless K.
K for what?
Endless Kenan.
Oh, all right.
So Kenan is my name.
Oh, your name, your real name is Kenan.
Kenan.
Okay.
So mi nilikuwa najua, asante. Unaitwa nani? Penina. Oh, asante manze. We ni mrembo. So hiyo ngoma nilikuwa na hapo nini nikaiweka mdundo. Nilikuwa nimwambia ukiweka tu mdundo the more wase wana download. Bro, do bana.
Do. Ndio ulienda ukaangalia ndai kadhaa.
Nikachoch. Bro, mimi
Cheki yake hii ndai.
ni anakujia next week.
Hii engine iko fiti.
My mama, I made it.
Exhaust.
Ni hiyo ndo ilikuwa the next thing.
Aya. Is it a new battery? Good, good, good. We iweke, unajua mdundo.com.
Wataniekea. So apart from it nikauliza Rico Beats. Okay, tuli create rapport, a good rapport.
Okay.
Nikamuuliza any other way yenye naweza unda ganji na hii mziki yangu. Akaniambia kwanza yeye ndo alinipatia hiyo nini ya ngoma ikihit utakuwa unaenda club every weekend na unalipwa kitu kama 100 Gs.
Unaipiga. Eish.
Imagine 100 Gs in 4 weeks.
Yeah, man. And you guys, that's fresh.
That's 400 Gs, man.
Asante.
Asante.
At in 4 weeks.
In 4 weeks uko na 400 Gs, my friend.
Mazee unatesa bra.
Ai. Natesa mzee. Hiyo ngoma akaniambia any other, nikamuuliza any other way, any other way before saa tu ngoma itrend. Hiyo time. Ai, akaniambia unaweza ongea na wase wa Safaricom wakuweke kama nini Skiza tune. Akanipatia mpaka numbers pale. Akaniambia sijui ukienda place Ngara, place fulani hapo Ngara utanini watakuundia Skiza tune. So nikaenda hapo Ngara wakanisetia Skiza tunes. Wakaniambia after one month utakuwa unapewa tu ka notification.
Yeah, how much has ingia?
So hiyo ngoma haikuhit mzee.
You get multiple streams of income. Cheki venye nakulia do Mdundo. Aya, Skiza tunes.
Alafu Boomplay pia.
Aya, making gigs every week na kuanga in different clubs.
100 Gs. 100 Gs mzee.
So ngoma iliingia mtaro.
Bro, hiyo ngoma iko hit. Iko hit. Ilikuwa ngoma ingine utiaji sana. Sa ilinimaliza, ilini heartbreak.
But ilikuwa your first lesson in the university of life, I guess.
Manze.
Yeah?
Ai, ilini heartbreak. So ni hizo stories za nikaanza kuchuja sasa hizo ma income za hiyo ngoma ya club bang of siwezi enda club. Juu sasa ngoma haijahit, unaenda unless uende tu uimbe free, wasee wakujue jue. Hiyo nikatoa. Sasa ikabaki mdundo na Skiza tunes.
Skiza. Skiza.
Sikuwa na YouTube. Sikuwa na YouTube. Tulikuwa tunaaminia tu nini mdundo pekee. So
Na mdundo ilikuwa inaingizia wase wengine?
niliambiwa Pozze ana make dough kutokana na mdundo bana. Rico Beats ndo alinishow. Cheki Pozze.
Poza anaingiza. Alafu unajua Rico, sijui kama unajua Rico Beats. Ni mpole sana huyo jamaa.
Tena ni
So akikupiga advice unaifeel.
Oh, yeah. Cause anatumia like a soft tone.
Sasa unaona alafu anaongea kinini?
Okay.
Ana nini? Ako na keyboard pale. Wewe umesimama hapo nyuma.
Oh.
Ah, Rico, but ni best yangu mpaka saa hizi, ni msee mfiti sana like ako ni nini?
Oh, eh. No, shout out to Rico Beats, manze. Eh?
Ni msee mfiti sana mpaka saa hizi, like he's a good guy.
We, sa hiyo mbao ilikuwa ishaisha.
So ikabidi nirudi home juu ngoma haijahit after a week.
Madhako akuuliza mazee.
So si tunakama hapo, tunakuja hapo. Sasa ikakuwa nirudi wapi? Nirudi Bungoma juu sasa nafanya nini Nairobi na ngoma haijahit.
Eh.
So akili ya kurudi kole ikakam. Hey, itabidi nirudi kole bana. Juu sasa hii ni nini nafanya? Ai, hii ni nini nafanya mzee?
So ulimake hiyo decision usiku.
So after hiyo nilikuwa every time nikisikiza hiyo ngoma. Every time nikisikiza hiyo ngoma na feel bro, you need something to hold on.
Oh, eh.
Ah, hii haitakupatia fruits mzee. Juu hata mabeste zangu ni kama walikuwa tu wananienjoy, wanasikiza hii ngoma wanasema, hii ni kali, hii ni kali. Kumbe ngoma si kali mzee. Ai ai ai, iliniuma by the way.
So you after one week ukamake decision, hard decision.
Nikasema acha nirudi Bungoma.
Yeah.
Mind you sina nini?
Irudi Ocha.
Sina fare.
Eh.
Nimebakisha tu kitu kama ilikuwa 1000 bob.
So ungeambia Rico Beats mazee at least
Haezi nipa, hatukuwa mabeste sana.
from the future earnings za hii ngoma.
I think for now anaweza niwahi.
Yeah, but your time zi.
Yeah, hakuwa ananijua.
Yeah.
Alikuwa anajua tu ni msanii tu wa kawaida amekaa. So nikarudi Bungoma. Kufika Bungoma kumbe madha alikuwa amechukua leave. Na ameenda Lukhokho.
Oh, yeah. Ocha sasa home.
So akaniambia, you know what, kuja nyumbani baba.
Oh, home home sasa.
Sasa nikarudi sasa Lukhokho.
Yeah.
Kufika huko akaniuliza ngoma iko wapi?
Humbly.
Ngoma ulirekodi iko wapi?
Ehe.
Aya, nikamwekea.
Eh.
Akasema si mbaya baba. Iko sawa. Hii ni wimbo mzuri. Hii sasa italeta pesa. Nikamwambia hata saizi ukinini, ukiweka kama Skiza tune yako italeta pesa. Hey, mzee, hakuna do ilikam bro. After one month nikaenda kucheck. Sijui nilikuwa na one bob huko. I think si hapo kwa nini sasa kwa hiyo inaitwaje?
Mzee uchek wapi? Kwa app.
Hata sikucheck, nilipigia tu msee simu ule wa Skiza Tunes. Nikamwambia unaweza nitumia shit bana nione niko na how much sahi.
Split sheet.
Akanitumia nikaona niko na bob. Bosi thao. Shilingi 1.
Hii ilikuwa madhako.
Sasa as in waliniuliza like mi nilikuwa niliangalia nikaona niko na shilingi 1 hapo.
Hey, you guys jo. Oh, yeah.
Kasema hii sitaisikiza tena.
Yeah.
But nilikuwa naisikiza hiyo ngoma, nilikuwa naisikiza kila time. Like each and every time ka nimeboeka naisikiza tu. Hey, hapa nili unajisikiza mpaka unasema hey. Hapa nilipanda mlima mzee.
Hey. You guy unafaa kunipa hiyo ngoma ni kusupport you guy bana. Hiyo ngoma lazima ihit one way or another.
Sijui kama Mdundo bado analipa watu.
Eh. I'm sure ukisearch huko ndani iko.
But yeah, iko naonanga. In fact nilipewa beat, niliupload beat ndo in case msee kama ngoma imehit at least atapata beat.
Si ndio, eh?
Atumie.
Umeiekelea YouTube?
Haiko YouTube, iko Mdundo.
Tuiekelee ndio mzee asiekelee you guy ikulie manze.
Yeah, unless ni distribute. Juu hata sikuwa najua hizo time sikuwa najua story ya kudistribute mziki.
Ah.
So kurudi Bungoma ni Lukhokwe, mother akaniuliza sasa wewe utafanyaje?
Mpango ni gani?
Umeamuaje?
Ah.
Kuna ka feeling ka kumwambia naweza rudi college. Lakini nakumbuka nilimkataza, nilimwambia mimi sitaki story za college.
Eh. Uh-huh.
Akaniuliza sasa utafanyaje? Nikamwambia nataka kuanza project ya poultry.
Yeah.
Akasema hiyo pia si mbaya. Like my mom I think she's a very supportive lady.
Supportive mom. Shout out to your mother, your mother.
Thank you so much mom. Akaniambia sasa utatoa wapi capital? Nikamwambia kwanza nikimaliza high school kuna kitu nimeruka, nikikuwa form 4 Nilikuwa naunda nini, pamphlets za biology practicals. Nilikuwa nimeunda pamphlet, nilikuwa nimeandika book ya practicals za biology. So nilikuwa nimeunda karibu 15 revision papers, alafu huku nyuma nimeweka answers.
Okay.
So at least watu hiyo wakipitia wanaangalia. So nikimaliza high school nikaanza kuziuza immediately.
Oh, hizo mapamphlet.
Iliniingizia ingizia do. I think the highest amount nilipata ilikuwa 20 Gs, nikabuy lapi.
Serious, that's fresh.
Nikaunda lapi, nikabuy lapi. So hiyo lapi kumbe pia niligongwa. Sikuwa najua stories za electronics. Hiyo lapi ilifaa inisaidie kuunda, kuproduce more. Ilinisaidia, but now nikaenda kuuza, wakaniambia bana, saizi syllabus imechange. Saizi hatutaki stories za nini. Hizo, saizi tuko CBC.
Oh, okay.
Haya. Sasa turudi sasa hapa kwa saa hii ya nini, hapo tuko home Lukhokwe.
Tuko Lukhokwe, poultry.
Madam ameniambia story ya poultry mzee. Akaniuliza capital utatoa wapi? Tulia mama. Nitakupanga. So nikaenda nikarudi shule nilikuwa nasoma. Nikaambia huyo prince ni aje bana. Hey bana, we are good, we are G's bana. Nataka nilete, unipatie tenda. Kaniuliza tenda ya nini, nikamwambia nataka nikuletee kuni. Akasema achia hapo bro. Enda leta kuni. Kufika home nikamwambia madhe bana, prince alikubali.
Story ya kuni.
Ya kuni bana, inafaa nipeleke kuni huko bana. So nikaeka kuni, unacheki kuni za high school vile ziko kwa mingi, zinakuanga So zilikuwa tu hivyo mob hapo kwetu.
Yeah. Inakuanga kipaili.
Naongoja tu January nianze we kusupply bana.
Kudistribute.
January ikafika mzee, napigia Prince hashiki simu. I'm like, hey bro, what's wrong with you man? Nikaamua kuenda shuleni sasa kumuuliza, bro bana, ni January.
Kunaenda aje?
Bana, project yangu inafaa ianze bana. Nilikuwa nimepiga hesabu inafaa ni walk away na kitu ka 200 Gs. Nilikuwa na kuni mob hapo home. So kufika huko hata tupatani na yeye, ananicheki nimekaa hapo anapita.
Oh, alikuwa anakupiga ma
Bana, shangaa kwani rada. Ili cost.
Iliko hot.
Ili ni hurt manze.
Cause time yote uko hapo Lukhokwe ukitulia.
Yeah, juu mimi sikutulia, nilikuwa mpaka naishia natafuta wase wa power so sina mafuta.
Oh, you're preparing.
Nilikuwa na kuni mingi hapo home. Sasa nimeenda kuuliza Prince bana, ni January tufanye aje, nilete ama kufika hapo hivyo bana, Prince akaruka hiyo story. So niko na hizo kuni home. Do you know niliend up kuuza hizo kuni how much?
How much?
5 Gs, my friend. I swear.
Ai.
Zingine zilikuwa mingi hapo, alafu sasa unajua madhe pia akikuja hapo hivyo anasema, kama hutaki tunaweza acha pia.
A pile of kuni.
So namwambia, chukua tu enda nazo.
Oh,
Chukua tu enda nazo, madha wa kuuza chang'aa pale.
Oh,
So nikaenda up kuuza 5 Gs na nikaanza project ya kuku na 5 Gs.
Oh, na hiyo 5 Gs. Poultry.
Poultry.
Kienyeji chicken.
Pure kienyeji.
Na zilikuwa iliendaje hiyo project, man?
Ilishika. So hiyo ndo the kitu nasemanga ilikuwa the only successful thing niliwahi fanya.
Hiyo time.
2018.
5 Gs ulianza na kuku ngapi?
2018. Nilianza na kuku zilikuwa 7. Then after 1 month, so hiyo 5 Gs of course kuna ka structure nilijenga hapo ka kuku. Alafu pia kulikuwa na nini, food ya kuku. Sikuwa nataka like zitembee tembee tu juu huko Lukhokwe tuko na miwa.
Oh.
You see kama mko na miwa kuna wanyama.
Kuna mnyama fulani.
Ako na mkia ndefu hivi anakuja anachukua kuku mbio na huwezi mfuata kwa mahindi bro.
Kwa miwa.
Kwa mahindi, kwa miwa. So nilikuwa nimezifungia. So after like kidogo kidogo zikaanza kuangua mzee. Zikaangua zikafika karibu so. Na ni pure kienyeji mzee.
Lakini si unahitaji patience fulani.
Patience. Ilikuwa inahitaji patience.
Eh?
Nilikuwa nazifungulianga around 6:30 na zinakimbia kwa boma na feel, bro, this is it bana.
You guys have made it.
I've made it. So after kitu, ilikuwa after kitu 3 months hivi ndo zikaanza kudedi.
Yeah, kuna kuanga na nini kwa hewa.
Zikaanza kudedi man. Zikakufa zote zikabaki karibu 7 hivi tena.
Serious.
Na zilikuwa kienyeji.
Guy, maze.
Ai, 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 ili ni Eh?
Ilikuwa nini?
Zilianza tu kudedi, like sijui shida ilikuwa nini.
Unajua shida ni moja ikiwa sick ina infect hizo zingine very fast, si ndio?
Yeah. I think hiyo ndo ilikuwa pia shida na siku notice. So tulikwanga tumeambiwa ukinunua kuna dawa inaitwa Newcastle.
Nishaisikia Newcastle.
Newcastle ukipatia kuku kama bado ni kifaranga, ati haiwezi kuwa msick. Bro.
Kumbe ilikuwa uongo na zilikuwa kienyeji.
Ili dead yake yote.
So zikadedi hivyo zote.
So back to square one ama?
Sasa nikashindwa sasa tena naanzia wapi. So siku give up. So there was a day nimeamka hivi morning niende kuzilishalisha kidogo.
Zimebaki ama?
Zimebaki. So time naamka hivi msee na feel pain on my left hapa chini ya nini ya moyo. Na feel uchungu ni kama unadungwa, ushaidungwa na sindano, acha tuseme ile uchungu ya sindano. So nikiamka niki stretch hivi na feel more pain. Like the more I stretch the more. So inafaa nitembee tu hivi. So hiyo ili ni affect pia. So ikafanya hivyo karibu a month. Karibu nikuwe kiwete mzee.
Serious. Ilikuwa ni?
Karibu sijui, like tukienda hosi hakuna shit.
Haukuenda
Bana.
Inaitwaje Misikhu Hospital?
Hiyo ilikuwa sijui kama ilikuwa ina function by then.
So ilibidi uende Lukhokho Hospital.
So tukienda hosi hakuna shit. Tulienda hosi na wakipima waoni. Mzee anajifanya huyu.
Damn, you guy. You guy ulikuwa umerogwa na mzee hapo kwa mtaa.
Huyu anajifanya huyu si mgonjwa.
Kuna mzee alikuwa amekorogea hapo kwa mtaa bra. Alikuwa ameona success yako you guy ya makuku.
Huyu anajifanya si mgonjwa huyu. Juu si tukipima hatuoni shit.
So it was some real pain.
Ilikuwa mbaya mzee, ilikuwa ushaidungwa sindano.
Yeah.
Alafu so hiyo uchungu ya sindano ni kama unadungwa sindano karibu 50 at once.
Oh, okay. Yo, that's crazy.
So mother akanichukua tukakuja Bungoma. Kuja Bungoma sa siku moja sasa nikaenda tu church, bado nimeinama hivi like ni uchungu juu siwezi ni stretch hivi. So tumeingia church. Ilikuwa church fulani hapo nini kando inaitwa CRC. Huyu pasi alikuwa ni pasi myang. But hiyo siku alikuwa na guest pastor. Huyo pasi ni nini? Ni Mnigeria. So pasi alikuwa anapatia wasee, mimi sikuanga naamini ati hiyo sijui pastor anakuwa anajua jina yako, anaanza jina yako inaanza na K, K.
Oh, eh.
Wewe ni K, jina yako inaanza na K. Nilikuwa nafikiria ni kipindi.
Unakuwa Eh.
So hakuniita.
So alikuita?
Nilikuwa natamani aniite juu niliona na nikaa huyu msee nikaa ni mreal.
Eh.
The first service ikaisha bana, wakasema wase warudi after lunch. After lunch nikarudi. Bado hakuniita, aliita tu wasee wengine, but time alikuwa anaomba nilifeel.
Eh. Oh, eh.
Nilifeel uchungu moja serious sana, nikajua mi nimededi wala.
Eh.
Nilirudi home kama sasa imekuwa worse.
Serious?
Ilikuwa worse bana, nikajua oh, bro is gone.
Uh-huh.
Hiyo Sunday nikafika home nikadoze, hata si kula, nilikuwa tu nangoja mimi nisonge hiyo usiku.
Eh. You are ready. Ulikuwa umepiga sina spray ama?
Na mimi nilikuwa nimeumia umia, hata sikupigwa spray, like nilikuwa tunajua tu hii imeisha hivyo like.
Eh.
Juu pasi mwenyewe hata kuniombea.
So uliandika will at least kuku umeachia nani na nani?
Hata sikuwa
Cheki kuku.
kuku nilikuwa nimeuza.
Kuna boy wangu fulani anaitwa Jemo. Asikaribie hizo kuku.
So nimesema ela nimekuacha ile kuku yenye ni haina manyoya hapa. Hiyo ni yako bro. Kwa will. Mom, umesimama na mimi sana. Umesimama na mimi sana.
Eh. Inheritance yangu baki nayo.
Sikuwa na mind ya kuandika will.
Eh.
Kumbe ningeandika ama ningeandika ningededi.
Manze, eh. So what happened?
Hiyo usiku by that ilikuwa worse. So nimeenda kwa malazi bado nimelala tu hivi, yani like ni uchungu, pure pain. Nikadoze. Morning kuamka nikafeel kwani wasee wakidedi kwani wanakuanga wanasikianga wasee wana feeling hivi ama juu sikuwa na feel pain anymore.
Oh, ilikuwa imedisappear.
Ilikuwa imedisappear completely. So na feel tu na umbali tu like, na umbali completely.
Oh. Eh. So you are healed, manze.
Manze I was healed. Ndo nikaamini oh kumbe manze huyu jamaa ako juu ni mreal.
I think you're bana. Shout out to you guys to Sir God mzee.
Yeah.
You guys, your pain ilikuwa serious.
Manze. Ilikuwa serious bana, ni kama umebeba ni kama ni uchungu.
So ulikuwa umejikunja.
Nilikuwa karibu nikuwe kiwete bana.
Ay. You guys will feel poor basi hiyo asubuhi.
Nilifeel fiti.
I'm sure ni hizo maombi za hiyo church ile day.
Yeah, ni hizo. Even though msa hakunigusa hivi mkono ama hakunini, but pia nilikuwa nimebelieve.
Yeah.
So ndo nikaamini yenyewe kama kuna evil kuna power of light pia.
Yeah, bana. Yeah, true. So ilichukua how long ndio ishe kabisa hiyo pain?
After a week sikuwa na feel anything.
Ulikuwa back to normal.
Nilikuwa back to normal, alafu sasa nikatafutiwa job sasa hapo at least nipige pige yani.
Ah, lakini sasa boy wako alichoka hiyo guy, ilibidi arudishe hiyo kuku.
Sasa hizo kuku niliuza.
Cheki huyu boy imagine akudedi. So imebidi kuku haina manyoya hapa nirudishe.
So thereafter manze nikaamua kunini? Nikatafutiwa hizo kuku niliuza at a throw away price.
Yeah.
At least nikabuy maluku.
Aha.
Na nilikuwa natamaningi maboots fulani Timberland za nini? Za combat.
Aha.
Lakini pesa haikutosha, kuku hazikuwa, zilikuwa kuku kidogo, so
Yeah. So uliamua uingie say job sasa.
nikaingia hustle ya kunini? Inaitwaje? Waiter.
Oh, okay.
Caesar alikuwa amepata hiyo chance akaforgo. Akasema you know what?
Mm.
Hii nimekuachia, enda upige, enda piga hii job.
Ah. Ah. Hiyo hustle inakuangaje manze?
So mimi ya kuwa waiter.
Si lazima kuwe patient yako yote.
Ai, kwanza nilikuwa boy, na unajua waiter boy huwa anaona moto sana.
Yeah.
So ilikuwa trick, nilikuwa nalipwa 6 Gs per month.
Yeah. Na how many hours per day?
But nilikuwa naingia 7 in the morning, tunatoka around 6.
Oh, okay.
Ilikuwa time mob.
Ah.
So nilikuwa nalipwa hiyo do. Hiyo hapo kwa hiyo job nikapatana na jamaa fulani anaitwa Felix. So Felix alikuwa waiter, alafu alikuwa ananienjoy, bro mimi ni VJ bana, mimi ni DJ. Nikaisha, huyu msee DJ mgani huyu sijaiona akimix.
Mm. Yeah.
Kuna siku sasa kama bado tunawaka hapo huyo VJ akasema mimi nimewahi job ingine bro, mimi nachorea hii.
Yeah.
Nimepata greener pastures. Nikamuuliza ni wapi huko, akasema kwa klabu.
Mm.
Kwa klabu sasa unalipwa 1500 per week sasa.
Okay.
Sasa hizi si 6K per, of which ukipiga hii hesabu bado ni 6K. Akaniambia nitakutafutia chance huku bana. At least saizi unalipwa 1500 per week.
15 times 4. Eh.
Haungoji 6 Gs per month.
Unalipwa hiyo 6 1500 at the end of the week. Eh.
So akaniambia nitakutafutia hiyo chance. After some 3 days akaniambia kuja.
Yeah.
Kuja tupige job.
Lakini wewe uko msee wa maclub ama pesa sana ndio ilipeleka?
Ya, zi. Manze jo. Sina otherwise.
Mhm.
Hiyo klabu nilikuwa naingia saa 5 asubuhi natoka saa 5 usiku.
Ah.
Alafu napigwa 1500 per week.
Ah.
Nikachoka. Sikuenda Christmas. Christmas ilifaa niende job na sikuenda.
Eh, ulikuwa ushachoka.
Ule manager akaniambia you know what? Vile huku kuja Christmas usikuje tena.
Eh, ishia.
Ishia. So hiyo Januari hiyo ya 2019 nikatafuta tena hustle lingine sasa kwa shule. Kuna boys fulani niliwasoma naye alikuwa anaitwa Dodo, walikuwa na hoteli hapo kwa shule. Nikaingia hapo nika sharpen skill ya kupika maandazi na nini, sambusa.
Mhm. Oh, okay.
So nimejifunza hiyo skill after before funge hiyo half term ya kwanza hiyo, nikatafuta shule ingine juu saizi najua bana naweza jifanyia hii job kivyangu sasa.
Eh, eh.
Nikatafuta shule high school hapa Bungoma. Nikaenda nikabonga nao prince, nikamwambia bana mimi si nilikuwa nikileta masambusa nikiuza. Akasema kijana uko na idea mzuri, lakini sasa kitu tutafanya hatuwezi chukua chakula kutoka nje. Nitakuwa nakuprovidea kila kitu, wewe ni kukuja tu kupika ukiishia.
Ukishia.
So in a day nilikuwa napika karibu 1500 maandazi mzee.
What? 1500?
1500 maandazi. So hiyo ilikuwa kazi overwhelming, nikaita ule boys wangu ule Felix, VJ.
VJ.
Nikamwambia kuja tupige mzee. Kuja tupige mzee.
We, so hiyo kupika 1500 mandazi unaamka saa ngapi?
Nilikuwa naamka unga nilikuwa nakanda kama leo, alafu saa kesho nikiamka ni kuzifry tu.
Kukanda unga? Ni kuzifry. Eh, so mnaamka saa ngapi?
So
5.
5 ilikuwa late.
Eh.
5 huwezi maliza. Juu inafaa by
6.
6 zikuwe ziko ready ready, wase wameanza kubuy.
Eh. Eh.
So VJ akakam tukapiga piga. Siku moja tukipika nika crack joke ya dem Mluya tu, lakini kama amerelax hapo ama alafu akacheka, nikasema umecheka.
Eh.
Okay.
Eh.
Hii kumaanisha hii ni kali.
Eh.
Nikarecord, nikaweka kwa nini, kwa WhatsApp.
Oh, hiyo ndio ilikuwa hiyo debut ama?
Nikaweka WhatsApp. Kidogo kidogo nikaona wase wameshare, share, share.
Eh. Ilienda.
So hiyo ndio ikakuwa motive. Nikasema you know what? Acha tupige hii kitu mzee.
Ndio ulikuwa umeona msee mwingine anapiga ma sketch ama?
Nilikuwa nimeona Mulamwah akipiga.
Ah.
Alafu nilikuwa nimepata namba ya Mulamwah, sijui nilikuwa nimeipata wapi.
Aha.
So nikaanza kufanya kitu Mulamwah anafanya, but now mi nilikuwa narudia, like nilikuwa nafanya almost kitu yenye wasee wana expect. Though ni kali, but nafanya almost similar like na kitu nilifanya jana.
Oh. Okay.
So hiyo ilikuwa around June 2019. By Dec na nikifanya the same same thing, nilikuwa wasee walikuwa washaanza kuchoka na mimi.
Oh, yeah. We, na hii hustle ya mandazi ilikuwa inalipa how much?
Si sa corona ilikam nikachorea 2020 ikianza sasa.
Na ukipiga ilikuwa inaingiza how much?
So oh, madam alikuwa amesema nitakuwa nakupiga thao in a day. Alafu sasa wewe utajua vile una sort mtu wako.
Okay.
So ikafika mahali ikafika VJ Felix.
VJ. VJ Felix.
Hey, iza iza iza. Hey, iza iza man, iza iza. Hiyo usikate, hiyo usikate.
You guys, nilijua it happen hii story.
Wala.
Nilikuwa na sense. We, VJ Felix amenikazia rasa mzee.
VJ. So guys, itilafu ya mitambo hapa na pale. But we are here for you guys. Hata juzi nilianguka lakini hamkusema kitu. Mbona wameweka nini?
Ai! But then nilikuwa na sense nitaanguka.
Oh, iza iza.
Eh? I had a feeling. But then I'm supposed to tuck them like that ndio isianguke. Manze ningeanguka tu properly ingeweza.
Ay.
Yeah, that's better. Aya, VJ Felix. Huh? But hey guys, Khoja maze hang out Bungoma.
So VJ.
Shetani amejaribu kuniangusha lakini Mungu ni nani? Bado tunasimama.
Huyu jamaa ako juu anakona Mungu.
Shida ni ukianguka unasimama, ubaki chini. Unaona kama mimi mliona vile nilijishikilia vi athletic. Mliona? Ah, you guys.
Mimi personally niliona.
Ah. Huyu mzee alikuwa na save chai yake. Mzee badala ya kunishikilia amesema hii chai. Hii chai haianguki leo.
Unajua wanasemanga every man for
For himself and God for us all.
man.
So itabidi hizi manini uziweke pale ama hizi mashell.
Nini hizo? Oh, sawa, don't worry. Hii lazima ningeweka hapo hivyo. Ilikuzwa vyema na mzazi wa kike.
He, mazee, my heart has beat bet like a tom-tom. Lakini mbona nilikuwa nashika hii meza? Hii meza hii nisaidie.
Inaitwa adrenaline. Adrenaline.
Adrenaline. Hii meza mpaka iliniweka in a worse place.
Adrenaline.
Ningeanguka tu vizuri you guy bana.
But sasa unajua pia mi ni mtu huwa naombea ni watu napatana nao in a day.
So uliniombea asubuhi.
Manze, niliomba kila kitu ikuwe safi, ikuwe successful.
Yeah, shout out to you bra, you guy bana. But unaishi hapa Bungoma town ama outskirts?
Naishi tao. Nairobi ndo naishi Ocha.
Nairobi unaishi wapi?
Mwihoko.
Oh, okay. So una maintain kikeja huko nai?
Mi si keja serious.
Si ni base tu ya nini?
Ukinitembelea utakaa chini.
Base tu ya ukiwa huko una place ya kulala nini nini. Ah. We bana, tulikuwa tumefika. Eh, mazee usianguke hata wewe bana.
Hii yangu ni kama pia imeanza.
Nikupatie ingine ustack.
Azi iko sawa, iko sawa.
Yeah.
Nikishafanya hivyo iko sawa sasa.
Aya, tulikuwa hapo kwa VJ mazee, amekuita gig fulani.
Mi ndo nilimuita sasa.
Napiga. Oh yeah, wewe umemuita. So ulikuwa unamlipa how much hiyo gig ya kupika?
Half half.
Oh yeah. You guy, you're a solid guy, you guy.
Half.
Huh?
Tumepata tumepiga shida na hizo nikamuita nikamwambia.
Ah, you guy, that's nice. Senge angekulia boy wake. Huh?
So huyu Prince akachange tena after tumefungua sasa hiyo jano ilikuwa second term.
Analipa. Aha.
Akachange mind akasema nitakuwa nakulipa 200.
Pade.
I mean 500. So hapo ndo nikaamua kuchange sasa. Felix watakuwa nakula tu ruabe mzee juu saa. Mi nikikula nini? 3 so. Yeah, akakubali tukaendelea kupiga ni hustle.
Ah. Hizi mziki hazitatokea kwa mtaro bza. Kama labda ifiki huko. No mic haisikii. Haya, so you guy, so your video mazee imeenda viral. So hapo ndio uliona kuna kitu kwa hii.
Tukaanza kupiga 2020 January. Ndo I think corona ilikam. Wakasema hakuna kurudi huko. Ndo sasa nikarudi sasa nikakam sana ubaya sasa.
Oh yeah, kurecord ma content.
Kwa content creation sasa. Nikapiga piga nikaona zimeshika even though haikuwa imeshika sana.
Aha.
Nikapiga piga hapo ma 2020 ikashika. So akifungua tena hizo ma 2021 shule, mi sikurudi. Juu at least content ilikuwa imeanza kunilipa sasa.
Oh, yeah, ilikuwa imeanza kulipa. So ilikuwa inalipaje, like magig ama?
Yeah, nilikuwa napata deals. Nilikuwa napata deals za the first deal nilipata ilikuwa ya nini?
Like
Airtel. Though haikuwa do fiti ama sijui niligongwa ama sijui namba zangu hiyo time zilikuwa zinaniallow kupata hiyo do. But nilishukuru sana.
'Cause ilikupea hope.
Yeah, ilinipea hope. Kajua, oh okay. So immediately after hiyo deal,
All right. Tulikuwa tumefika wapi, bra?
Tulikuwa tumefika 2021 sasa after deal ya nini? Deal ya kwanza nilikuwa nimepata 2020 December ya Airtel.
Na hiyo time ulikuwa huko Bungoma.
Ilikuwa Bungoma.
So how did they get in touch? Ilikuwa agent?
Ilikuwa agent.
Agency. Wanakutumia DM, how does it work? Ndio mimi sijaipata hizo madeal.
Walini DM.
Okay.
Nilipigiwa simu in fact, siku DM hiyo nilishangaa huyu nani anapiga simu huyu na new number. Nikaambiwa ni aje, mimi ni Aaron. Aaron ni msee mfiti sana. Shout out to you, Aaron.
Shout out Aaron.
Aaron. Wewe ni msee mfiti sana bana. I hope he's watching. Ata watch that. Aaron alinipigia simu akaniambia bana, nataka nikupatie deal. Hello Khoja. Khoja tena, mimi naitwa Khoja, mimi si Khoja. Nikajua huyu si Mluya huyu. Akasema nakupatia deal. Nataka upush Airtel. Akasema nikamwambia haina noma. So January after nimepiga hiyo deal, January tena nikaona ananicall. Maybe nikashangaa nikasema huyu msee anataka nimchoteka kitu bana. Pesa alinipatia ni kidogo mzee.
Oh, okay.
Akasema you know what? Niko na deal nyingine hapa bana. Hii deal same agency.
Same company.
Akaniambia nataka nikupatie deal ya nini? Absa Bank.
Ah, nice.
Ah, yeah, bro. Nikamuuliza how much? Akasema according to your numbers takupatia tu ka 150. Ka 150 bro, ugo ni gu 150 bro bana, si ka 150. Nikasema leta hiyo kazi tupige.
Na ulikuwa na wase wangapi hiyo time?
Sikuwa nimeenda sana. IG nilikuwa I think na around 9000.
Okay.
I think nilikuwa na 9000. Facebook nilikuwa na around 20,000. TikTok sasa ndo nilikuwa nimeingia ingia niko around Content ilikuwa inaenda, nilikuwa na 70 around there around.
But content ilikuwa inaenda nonetheless. 'Cause hiyo ndio wanaangalianga, si ndio? Reach. So 150 mazesi uko kwa barabara?
Ay, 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 ay.
Eh?
Ay. But ikiingia sikuchanganyikiwa juu nilikuwa nimeexpect.
Oh, okay.
So akanipiga hiyo 150, nilisikia fiti, nikaanza kuua luku bana.
Ulianza kupiga hii haircut. Cheki ni nyoe alafu upige cut hivi na hivi.
Nitakulipa. Nitamalizia hivyo. Nitakulipa. Niko na pesa. Manze,
So hapo ndio vitu zilianza kuingia kwa barabara ama?
Hapo sa YouTube pia kidogo kidogo nikaona inanilipa. Though haikuwa inanilipa domob.
Yeah.
Nikasema oh, so hii kitu manze kumbe inalipa, sasa ndo nikaamua kuipiga sa with passion. Sasa nikaichange ikakuwa my profession sasa.
Oh, yeah. Oh, okay. Na hiyo jina Khoja ulitoa wapi?
So nikikuwa kwa hiyo club yenye VJ aliniita, kuna jamaa alikuwa ni mse wa interior, mbukusu wa interior.
Aha.
Like anashema mpaka Kibukusu. So alikuja akaniambia like place yenye ni J anaweka J. Place yenye ni cha anaweka J.
Place ni che anaweka che.
Place yenye ni J anaweka J.
Aha.
Cha.
Oh, I get you, I get you.
J cha.
Yeah.
Kama ni Joseph atasema
Joseph.
Joseph.
Yeah.
Like, na ni vice versa sasa.
Yeah.
Jika umeelewa.
Yeah, nimeelewa. Khoja.
Khoja.
Khoja. Akiona si atasema ja.
Na ni aje Khoja.
Yeah.
Vichwa za kuku zilibaki.
Yeah.
So alikuwa ananiita Khoja.
Yeah. So ili stick.
No, wasa wakaanza kuniita Khoja. Na kastick.
So, We maana hii time ndio ulisema ulipiga alafu ukachukua break.
So hiyo hapo ma 20 si hapo kuanzia nini 2019 mpaka 2019 June mpaka 2019 December nilikuwa nafanya the same thing.
Hiyo ilikuwa before. Okay.
Nilikuwa wasa walikuwa na expect kitu nitasema next.
So ilibidi you switch it up.
Ikabidi ni switch. So hivyo ndo nimekuwa nikiwork, nafanya the same thing, inafika mahali Na switch. So ukifuatilia vile growth yangu, nilianza na Mama Chaneti, nikapiga Brenda na Bramwell, nikapiga Pablo, saizi tunapiga Ras.
Oh, okay. Eh, nakumbuka Brenda. Oh, okay. Kuna boy yako fulani anapiganga kidress, anaitwa Boys?
Mai.
Eh, oh, anaitwa Mai, eh? Huyo mse amekufa na hiyo character, bro.
Mai Wanabwire. Eh, amekufa na hiyo. Pia inampatia magigs saizi.
Oh. Eh, so anazipiga hivyo kimai.
Eh, anapiga kimai hivyo.
Eh, na inatembea.
Yeah.
Ah.
Ako sawa. Ako sawa sana.
Yeah, shout out to him, man.
Yeah, manze.
Anaitwa Boys?
Anaitwa Maiwa na Bwire.
Oh, okay. Wewe ulimpata akiwa Mai ama?
Yeah.
Ah.
Alini DM.
Oh, eh.
Tunaweza work, nikamwambia, "Ah, bro, koja bana." In fact nilikuwa natafuta dem mtu mwenye anaweza kama mother.
Oh, cause wewe ulikuwa unapiganga both roles.
Eh. So nikaachana na hii ya Brenda. Kachorea bana, nikasema wase pia walikuwa wameanza kuchoka choka na nika
Waliona sana, eh? So mtu lazima read audience or like when they get used to something una
Yeah. Yeah. Bora utabaki hapo ukichekesha nothing.
So content creators huku Western, you collaborate sana?
Yeah. Watu wana collab.
Umemaliza hii tutoe hiyo, kuna watu wataanza kusema sijui.
Yeah, iko sawa mzee. Shukuru Mungu.
Maybe we put it down. Hawa sio wataanza kuandika mavitu hapa. We, hawa si collaborate sana ma content creators wa hizi maeneo?
Yeah. So collaborate though kuna wase wako na wivu wivu.
Oh, okay.
Yeah, kuna wase wakifika level fulani wana feel, ah, hatuwezi piga na huyu msee tena. Of which it's very normal. Yeah. Unaelewa hiyo kitu na unasonga, you move on.
Oh, okay. So Nairobi unaendanga how often?
Most oftenly.
Because why do you maintain a house in Nairobi?
Most oftenly I'm in Nairobi. Nikikuwa Nairobi most, kama saizi kuna jamaa tuna work na yeye anaitwa Wanji Wanjala OTK. So OTK anastay Nairobi, lakini sasa unaweza pata in like after 2 weeks tumefanya content.
Okay.
So unashangaa huyu msee ana operate aje. So I'm in Nairobi, Bungoma, Nairobi, Bungoma.
Okay. Family uliamua kuwaeka huku?
Yeah. Kwa huku.
Kwa nini, like what made you decide that? I mean, it's because huku ni home base.
Transition inanishinda. Like tulianzia Bungoma, so na feel, hey, hizi vitu zote nitabeba ama niuze ama nifanye aje?
But it's working, you don't need to be in Nairobi.
Nipeleke. Yeah.
Like squeezy.
So that's why niliamua tu kuchorea. Like wacha.
Siku hizi if you just have some fast internet, you can live anywhere.
And also they are not complaining, wako sawa.
Si ndio, eh? Yeah, bana. Kina Chofri, do you work with those guys?
Yeah, we work with them. We work with them. Though Chofri hatujawahi work na yeye like ile kupiga skit, but work in some other projects.
Oh, in some other aspects. So apart from, so wewe unaishi tu na hii content, you guy?
Yeah, this is my full-time hustle. Though juzi madhali niambia niingie county. Nikaingia huko kiasi nikasema, ai, ai, working for somebody else is
Kupiga content alafu uingie job inakwanga hard.
Yeah. So nikafeel though niko county saa hizi lakini siko county sana.
Oh, uko county?
Yeah.
Una consult?
Si ku consult. Ni kufanya, nafanya kazi.
Unafanya kazi? Eh. But me, I don't think so long as content bado inatoka.
Napiga job.
Huh?
Itaku nini? Itakutoa timing.
Oh, ina eh.
Huwezi work na vitu mbili at a go. I swear moja itanini.
Oh, one of the things will suffer, eh? You guy, family man, uliingia hii maneno ya ndoa lini, bra?
Naturally. Hiyo haikuangi na plan unless kama umefanya harusi, lakini nimekuja kunotice watu wengi wanafanya harusi huwa the last. So ilikuwa tu naturally. Nilishtukia tu we are together.
Ati hizi history ya harusi inaingiza mandoa mtaro.
Eh, bana, iko na masuara mob. Sijui mlispend, sijui mkaenda inaitwaje? Honeymoon. Eh, mlienda honeymoon. Nisiongee hivyo bro, na ulifanya harusi. Story ya harusi, okay, ni mzuri but according to me inaletanga suara.
So ulipata dem Luhya ama?
Yeah, a Luhya woman. A strong Luhya woman.
Mbukusu pia ama? Strong.
She's a good woman.
So anaelewa history yako ya content ni nini?
Yeah. Thank you so much, by the way. I appreciate you so much.
You guys shout out, man. So akiingia apate madema ameku DM anakuelewa ama?
Yeah. Sometimes huwa anakaa na simu yangu sometimes.
Anaelewa it comes with the territory. Oh, that's good.
Naambia ona huyo ame DM.
Yeah, Yeah, I think that's a good thing, you guys. Huh?
Huyo ame DM tumwambieje?
Ah. Alafu unamwambia jibu.
Achana yeye usijibu. Achana yeye usijibu.
No, me I think it works, maze. Stories za ma podcast nini nini, sijaona ma podcast mingi from these areas.
Huku wase wanapiga vitu authentic bado.
Yeah.
Hawataki stories za urban.
Oh, eh.
Though nilicheki kuna wase walikuwa wanapiga za Kibukusu juzi juzi.
Oh, kipod.
Yeah, podcast lilikuwa purely Bukusu.
Oh, eh. You guys, Kibukusu yangu iko kwa mtaro ingine deep, eh?
Inafaa ujifunze.
Inakuanga very embarrassing.
Inafaa ujifunze by the way.
Yeah, siku hizi nakuja more often, so.
So nilicheki hasa sijui alienda aje. I think okhwalupa kitu ka hiyo. Niliona nilikuwa na watch. Nilikuwa na watch, sijui mbona siku hizi hii nini haikuji kwa recommendations zangu hapo YouTube.
Eh. We next month wase wanatai mbaya, eh?
But we are really pumped up, man.
Eh. Hiyo period niyo happen.
Si ni kutairi wase. Nini ingine?
Eh.
Sherehe, sherehe.
Oh, kuna sherehe, masherehe back to back.
Unajua sherehe ya Kiluya, sherehe ya Kibukusu. Hiyo ndo nasema.
Eh.
Busa,
Wase wako on the streets.
changa, like singing, manze, like partying.
Eh. So ni plug maze niende hizi vitu.
Ushai party nini sherehe ya Kibukusu?
Hapana, bra.
Ay, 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 you should try, manze.
Eh, inaweza.
You should try.
Eh.
Hakuna story ati sijui mmewekewa hapo hivyo Vybz Kartel ama Tipsy G.
Eh, eh.
Bro, ni ngoma zenu.
Eh.
Uchikingi yako kangoma naekanga kwa kila after every my content hapo mwisho. Hizo doba sasa mzee.
Eh. Manze itaweza.
Hizo sasa like kuanzia tu around saa 8 mpaka kesho yake saa 8. You're still there, unaenda home unarudi sherehe bado imeshika.
Eh. But ulitie traditional ama uliingia usi?
Mzee wangu sasa alikuwa pasi.
Oh, okay. But mzae bado ako area?
So huyo alisonga, nikikuwa form 3 hapo hivyo aliamua kusonga.
Ah, pole bro. Eh, pole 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 bro. Eh. But uko na masibling wangapi?
Wanne?
Uh-huh.
I'm the fifth one.
Oh, you're the fifth one, eh? The rest of the guys ni wase wa content ama ni ma?
Sasa sis ndo alikuwa pia na church. We, ingia county.
Oh, eh. Alikuwa anataka upate kazi.
Ingia county, naambia niko sawa. Ni nini amnielewe?
Mbona wase wakikuona hata uko fiti aje, bado wanaona unahitaji kazi?
Walikuwa wanasema unajua this is PNP. PN, eh? P? PN? This is PNP. Tuna like ingia tu. Actually masi, nini permanent and pensionable kitu kaa hiyo.
Plug and play. Oh, permanent and pensionable.
So niko zile za unajua hiyo ina okay, sikuwa nawaambia but nilikuwa na feel ni kama wa believe in what I'm doing.
Yeah.
Of which mi na feel iko tu sawa. Unaweza enda huko county na bado life ifail.
Yeah, true.
Unaweza kuwa wewe ni permanent and pensionable vile wanasema na bado life yako ifail. So it's just ni favor tu ya God ndo inatuweka mzee.
Yeah, true.
Si like ati ukikuwa na kazi permanent ndo utasurvive kwa hizi streets.
Yeah. Hata mi siblings wangu wananiangalia na side eye. Cheki.
Ni nini unafanya yani? Ni nini unafanya?
Huyu msee anafanya nini?
But I'm not saying that sipendi your chance. I'm very grateful for the chance, but now na feel nikiingia huko as much as napewa time sijui nifanye content, but now na feel itani drain.
Yeah. Yeah.
Itafika some point in it drain.
So YouTube unarudi lini kwa ubaya, you guy?
I'm coming back soon. Ni vile
Ulijenga some serious subscriber base.
YouTube ni platform ilinikubali even though wasipost. Naonanga subscribers wanapanda kila siku hata kama sijapost.
Oh, for real?
So I think wanataka ni kama wanasemanga bro tuwekee content huku, tuwekee content huku.
Eh, bana. Okay, nini na kustop from kuweka on YouTube?
You see, my content on YouTube is totally different from the content that I post on Facebook, TikTok and Instagram. On YouTube, I usually post high school content. As in like high school live vile ilikuwanga yenye character tofauti.
Yenye unapiga hizi character, kuna character fulani anachekanga all the time, you guy.
So hizo hiyo kuunda skit moja, it's tiresome.
Oh, inachukua time, eh?
It's tiresome. Like you have to script first, you have to buy props, like you have now to start acting, you have to ukimaliza uedit juu hakuna msee anaelewa hiyo kitu umefanya, ni wewe mwenyewe unafaa kuedit. Like it takes me like 2 days before I post it. Now you see, it can take 2 days, two, hey.
2 days, you guys. Tuko Bungoma, you guys. Don't worry, my brother. You guys permanent and patient.
Hawa ni watu wa wapi hao? PNP. So hizo 2 days inafaa ni nini? Inafaa ni Nifikirie hizi content zingine za Insta na niko na client ameningoja.
Yeah. Oh, okay.
Na now tell me inafaa tena nikuwe county.
Oh, yeah, true, by the way.
So unacheki hapo itanitoa time.
Yeah, true.
Like I'm busy, I'm not just seated.
Writing process yako inakuanga gani?
Like how?
Like when you're coming up with a skit.
Sometimes zingine ziukuja tu naturally.
Oh, okay.
Kama nikikuwa leo barber shop, time msee alikuwa ananieka sasa dye kwa kichwa, ikanikujia. Mi ndo msee wa kunyoa, alafu msee amekuja time nampaka dye ya black na dye inaniendea kwa kidole, niko ai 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 ai, unapanguzia huyo msee.
Oh, I get you. Yeah. Oh, so inakuwa worse.
Unapanguzia client. Client ana complain, so unataka ingie kwa makucha yangu bana, na wewe uko hapa.
Yeah. Yeah. No, I get you. I get you. Yeah.
Kuna zenye ziukuja naturally.
I think the more you do them, the more zinakam.
Kuna zingine lazima ufikirie. Kuna zingine lazima ufikirie. Those za kufikiria sana huwa zina flop. I don't know why, according to me. Unless kama uko na idea za time ukiandika sasa ina flow.
Na uandika tu solo ama kuna boy wako mwenyewe umtupia hizi ma idea?
Mostly naandika solo, but there's some genius mind hapo Bungoma High School. That's my nephew. Yeah, I think yeye ndo tulianzanga naye ka sauti fulani ka background. Mama nichukua mama.
Oh, yeah.
Yeah, that guy. I think ni mnoma pia. Huyu nisaidia kuandika sometimes.
Oh, okay.
Yeah. Amenipatia idea zingine hapo December crazy crazy.
Oh, na ziliweza.
Kama ile yenye nilikuwa ati naweza siku hizi naweza kusoma. Hii ilikuwa idea yake, alisema unaweza piga skit yenye ukiangalia hivi picha unaangalia unasoma vitu zenye zina happen kwa hiyo picha.
Oh, okay.
Yeye ndo alinipatia hiyo idea. Amenipatia patia my idea. Ni mnoma. I think anaitwa Gifton.
Anaitwaje tena? Gifton, mazee. Shout out to Gifton, man.
Ni mnoma. Huyo akimaliza high school inafaa ingie tu direct.
Si ndio, eh? So, platform gani sasa ndio inasonga sana ama ni pata potea?
Zote man. Zote zote. Na feel tu zote.
So unaekelea Facebook, TikTok, Insta.
Everywhere. See, X ndo X.
Umemonetize Facebook?
Yeah, man, yeah, there's a crazy amount of money over there.
Inaingiza? Eh.
Facebook I think hata saizi kama sina gig ama deal tu yoyote ya partnership au ndo unilipia bills.
Eh. Facebook inaweza to that.
Hata hizi yangu.
Facebook imenunua Chicago Bulls, bra.
Manze hata hizi Timberlands ni yangu.
Alafu ikapiga ikat.
Yeah, bro, Facebook.
Ah, you guys, shout out to Facebook, manze.
Yeah, wako na do fiti though ikianza anza ilikuwa fiti, ikafika mahali sasa wakaweka tax.
Oh, tax ni 30%.
So 35, 35 or 30.
Hey, hiyo ni mob, man.
So ka juzi nilikuwa nime 1500.
Dala.
But sasa wakapiga 30 Gs, like 30% of it.
Do za Facebook zuingiaje?
PayPal ama mimi I don't trust PayPal, so naeka ni bank account each and every 21st of kila mwezi.
But PayPal iliingia mtaro juzi. PayPal yako bado inawaka?
No, it doesn't work. Nilicho like achana na hata story za PayPal, acha tukiongelee like bank ndo ina work. So ukiweka PayPal, most chances do zako zinaweza hang.
Yeah. Eh, zinaweza oh, see.
So mi believe in bank.
We. Eh. We maze, thank you so much. Najua unakimbia pahali maze, uko na mashughuli kadhaa. But
Si mi nakimbia, ni gari inakimbia.
so gari inakimbia place fulani. Thanks for agreeing to my request for an interview. Haraka haraka.
Asante bana. Unapiga kazi safi.
Hiyo unajua wasee mazee, by the time wapate, wamekupigisha mago step ka that.
But nilikubali juu niliona unapiga kazi safi pia.
Ah, no, cheers, man.
Ingekuwa kazi ya utiaji wallahi, ningekwambia niko busy.
So mini wasee ufanya hivyo by the way.
Usione by that tumekulenga, ni kazi yako bado haija.
Haijafika.
Ningekuja hapo niulize, "Are you dating?" Hizi ni gani bana? Ati hizo maswali basic zile za kitambo kitambo.
Hizo si unajua hizo zinakuwa kama clickbait.
Hizo like they are good questions, but for some reasons they are not good.
Yeah, bana, wase uchoka haraka sana ukiwanzia na hizo maswali. Eh? Alafu pia wase upenda maswali wase wameteseka.
Yeah.
Cheki, so uliteseka sana ukiwa mtoto kwa slum. Cheki.
But you see now hii yetu ilikuja naturally.
Cheki, mimi sikuteseka.
Nilishtukia nimepiga story yangu kama nimeteseka. Bila wazee sawa sawa nasema aliumia.
So ulilala bila kukula kitu chochote wiki 3. Cheki.
So hii yetu ilikuja naturally.
Yeah.
Like tulishtukia tu nimesema story kama nimeumia.
No, imeweza. You guy, nikiwa area nitakuwa nakupigia, tunapiga kibanta.
Yeah, sure.
Maybe not, tunapiga tu ma story, you guy. Unajua leo tumepiga story yako.
Yeah, huku home kuna ma contents kibao.
So you'll hook me up.
Bado hata hii sijui mbona uliamua kufanyia huku. Tungeenda kuna karive hapo, tungekaa kando ya rive.
Oh, eh.
Kuna kando ya rive tunafanyia hapo podcast.
Yeah. No, next time.
Ama hapo kwa Jogoo, yeah, kitu kaa hiyo.
Yeah. Next time utani plug, you guy.
Si ndio?
Cheers, man. We bana, follow this brother if you haven't already. Ebu share your platforms, my brother.
Yeah, I'm on TikTok.
Yeah.
Khoja Afrique.
Yes.
Lakini watu wa Nairobi wananijua kama Koja. Yes, niko for your sake, unajua content yako ni urban.
Hebu ambia wase, you guy, wase wa urban.
Niko Instagram @KhojaAfrique. Khoja Afrique. Niko Facebook Khoja Afrique, niko YouTube Khoja Afrique. Kwanza YouTube tunawaletea content ingine mwecheche soon. Tusha shoot ni kupost tu, tunaongoja.
Yeah.
Alafu tuko TikTok nishasema, sio? Khoja Afrique on all platforms.
Yes. All right.
Pia unaweza nipigia ama uni DM pale Snapchat.
Oh, bado uko Snapchat bado iko?
Yeah, sio ndo tunatumia kuunda content, man. Tutatoa pia wa characters.
You guys. Oh, hiyo ni ina shape, different shapes of
So you have to squeeze. Imagine I pay for my Snapchat.
oh, subscription, eh?
Lazima nilipie.
Ndio access hizo mavitu.
So kama sijalipia manze siwezi shoot.
You guys, maze, tuingie hizi ma content ndio tulipie hizi vitu, you guy, man. No, but imeweza sana. Shout out to everyone who's watching. Shout out to maze joining us up Milimani Rock Gardens, maze.
Gardens. It's a nice place by the way.
Very nice place.
Hiyo ni Airbnb.
I think ni room. Pret and breakfast, bro, you guys. So cheers. See you guys on the next one.